Yes, man. What up, man?
Karibuni tena watazamaji wetu wa Barmedas Television kupitia 24x7 Sports. Tupo hapa katika uwanja wa Butimba TCC tayari kabisa kuwaletea ufunguzi wa kisasa wa uwanja wa cricket au cricket field ambao leo utazinduliwa hapa na mwenyekiti wa Tanzania Cricket Association Mr. Zulfikar ambaye amefika hapa na timu yake kutoka Dar es Salaam tayari kabisa kuzindua uwanja huu ambao utashirikisha wachezaji wa Mwanza tu, ambao nasema huo ni mwanzo mpya. Ilikuwa kama dream, lakini leo tayari Mwanza imepata uwanja wa cricket. Shukrani sana ziwaendee viongozi wa chuo cha ualimu Butimba na bila kuwasahau wadau wote wa cricket hapa jijini Mwanza. Basi hapa ninaye Mwalimu Zulfikar ambaye anayo machache kutueleza kuhusu historia ya uwanja huu, chanzo ni nini na nini malengo ya kuweka uwanja huu hapa jijini Mwanza.
Leo kwanza lazima niseme kwamba na furaha kubwa sana. Tumefikia hatua ya kufungua kiwanja cha cricket kwa sababu jiji la Mwanza lilikuwa lina upungufu hiyo, na nashukuru pia uongozi wa chuo kwa kushirikiana na sisi hadi tumefikia hatua hii ya leo. Kilichobaki sasa ni changamoto kwa wana kijiji cha Mwanza ili waweze kuendeleza mchezo huu. Sisi kama chama taifa tutakuwa tunawaelimisha kwenye kozi tofauti tofauti kama ya ukocha, kama ya uamuzi na uongozi pia. Lakini pia wanatakiwa wao pia naye washirikiane na sisi kikamilifu ili Mwanza naye iwe na mchezo wa cricket kinachoendelea na kiwe na timu cha mkoa wake. Sisi tumeanza siku nyingi sana hapa Mwanza na tulianza kwenye shule za msingi. Kwa vijana kwenye shule ya msingi wanacheza, hawana matatizo, tutapata timu nyingi sana. Ila tu kama nilivyosema hapa awali kwamba Mwanza ilikuwa na pungufu, ilikuwa haina kiwanja cha cricket. Lakini leo hii tumeshapata kiwanja cha cricket.
Nendeni kule mfungue.
Mimi nafikiri bila shaka ligi za shule zitaanza mara moja, na pia wanavijiji wengine pia watacheza ligi zao za wakubwa. Sisi kama chama kushirikiana na serikali tumepata fursa ya kujenga hii ya tatu. Tumejenga la kwanza kwenye chuo cha SUA, cha pili tumejenga chuo cha Dar es Salaam, chuo kikuu, na hii cha tatu. Lakini viwanja viko vingi. Viwanja kwa sababu kuna vilabu vya private naye wanayo viwanja vyao kama Anadil Burani, Dar es Salaam kuna nani, Dar es Salaam Gymkhana Club inayo, kuna Leaders Club pia inayo ya serikali. Alafu ukienda Tanga pia kuna Popular School inayo, kuna Anadil Burani pia inayo. Ukienda Arusha pia iko TGF, kuna A to Z wanayo viwanja, kuna Braeburn School inayo viwanja. Kwa hiyo kidogo kidogo tunajaribu tupate viwanja zaidi ili vijana wengi waweze kucheza.
It's a good day in Mwanza. We are starting cricket now. This is called cricket, not playing with the tennis balls or anything. I wish all the communities will come forward and participate on day-to-day events, which will be happening on day-to-day here. At the same time, I thank the sponsors, my Coca-Cola, Mukpar Tanzania, Nyanza Roadworks, Nyakato Steel Mills, and Dio Bottling for contributing on the occasion of this event. At the same time, I wish in future we'll have great tournaments here and bring the game spirit ahead in a bright way. I thank you here.
Nataka kupongeza uongozi wa chuo kwa ushirikiano mzuri waliotupa sisi hadi leo tumefika kufungua kiwanja hicho, na bila shaka hata hadhi ya chuo itakuwa imeinuka. Kwa hiyo sisi kama chama taifa tumemaliza jukumu letu. Bwana Ram ndo atakuwa ndo chairman wa cricket, lakini ataunda Kamati, naomba muunde kamati, muhusishe watu wa vijana hao wa michezo, development officer kwa ajili ya maendeleo ya shule, ili pamoja umeweze kuendeleza mchezo huu jijini. Changamoto sasa inabaki kwenu jamani. Kwa hiyo tunachopenda sisi ligi zicheze za wakubwa, ya watoto wa shule, ili cricket ishamiri Mwanza. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu jamani, na nafikiri bila shaka namuomba Bwana Abdalla kwamba hiyo ndoa yetu iishi milele. Asante sana. Thank you so much. Lega, lega.
Kwa niaba ya mkuu wa chuo na management ya chuo, hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa chama cha cricket mkoa wa Mwanza kwa kuweza kutuletea kiwanja, na kwa kweli mmefanya kitu ambacho ni muhimu sana. Ukitaka huu mchezo usambae, muwafundishe walimu, na chuo cha walimu Butimba kinachukua wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kufundisha walimu katika physical education, na hawa watakapomaliza hapa, ina maana wanasambaza huu mchezo katika sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo mimi naomba tushirikiane vizuri na vile vile mtuletee mechi mbalimbali, kwa sababu sisi bado tuwachanga katika huu mchezo wa cricket, ili kusudi hata na wale wanaofundisha physical education waweze kuwa imara katika kuhakikisha cricket inaendelea vizuri hapa chuoni. Butimba oye! Oye! Asante Mr. Zuri na Mr. Rami kwa kuhakikishia cricket iko kwetu hapa Mwanza. Asante sana. Thank you very much.
Kapige kakaruka kwani kadake babaji. Wewe. Unavyotaka defender. Sasa kimbiza tena kimbiza gani?
Musa yani unaweza hata kuuawa kabisa kama
Lazima sijaza blaza. Blaza umesijaza blaza. Hamna. Hamna, usidanganye blaza.
Hapo wanakawai kusudi kwa sababu yule kishawapita anaanza ku alafu yeye mpira huyu kama
Eh! Ulikuwa umekaa huku nikuja nikakaa huku. Ulikuwa umekaa basi ulikuwa umekaa mbali. Basi agiza giza giza wao.
Zile za watoto zinazochezwa na Wamachina.
Mimi
Kwa nini? Unaona wanavyokausha kirahisi.
na
Naenda kuitupa kula kuna rudi sina hiyo hela.
kweli kweli. Kweli ndio fanya hivyo. Kweli.
Mwambie sasa wanipe hela kama sina naenda kuitupa kula kuna rudi sina. Sitaki kucheza mimi.
Wewe hata kutukoni.
Kama labda sio mchungu, hata kama angesoma pia asingeelewa huu mchezo.
Ngoja. Alali wewe.
Ni hela, tatizo ni hela. Tatizo ni hela tu, hela. Wadhamini wako waleta watu kama hao.
Hivi kumbe wanacheza na
Samahani kidogo. Usizibe hiyo scoreboard, sogezeni. Wale anataka nione hiyo scoreboard. Hao watakao sio mbaya. Lakini usizibe.
Babangu pale mwe babangu. Hizo wapi hapo?
Nani?
Nini
Wanapata.
Babangu pale. Mtoe baba. Mtoe baba. Kama anaonyesha mpira pale. Yeye anaanza. Pole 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 pole.
Last run.
Last run? Any balls? వాళ్ళు win అయిపోయారా?
అయిపోయింది, last one run కొడితే win అయిపోయింది.
Okay, how many balls? 4 overs. అయితే వాళ్ళు గెలుస్తారు కదా. Wickets ఎంత ఉన్నాయి? ఒకటేనా? అయితే వాళ్ళు అవుట్ చేసేస్తే out.
Sasa wewe nenda wapi? Sasa chukua camera.
Fanya ufunguzi wa uwanja wa cricket kwa Mwanza. Kwa hiyo tunadhani chuo pamoja na wadau wa Mwanza kwa mchezo wa cricket watafaidika, kwa sababu lengo letu lilikuwa hatuna uwanja, sasa hivi tutakuwa na uwanja. Kwa hiyo tunategemea yale maandalizi ambayo wanafunzi walikuwa wanafundishwa mashuleni kwa ngazi ya chini, wataanza kucheza tena cricket kwa level inayokuwa more advanced zaidi ya hapo. Sifa ya kwanza unakuwa na vifaa, alafu sehemu moja hapo kama una sehemu una maandalizi, kama una uwanja, kama una viwanja, sidhani kama unaweza kuendesha program yoyote. Kwa kweli wapo wachezaji ambao wameonyesha viwango viko juu, wako kwenye standard, na watoto wa kwetu nadhani na watoto wamejifunza. Kila mtu aliyoko hapa ameona ni kitu gani ambacho tutakapoendelea kwa Mwanza tutakuwa nayo program nzuri ya cricket.
Huu mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Leo tumetumia timu klabu mbili kwa ambazo ni ziko hapa Mwanza ambazo tayari wako na nini na baadaye ziko na nini kwenye junior school, wako kwenye shule za msingi na sekondari, wapo tutachukua vijana, kwa hiyo watakuwa wanaendelea, tunaendelea kufanya hii program kila siku. Sasa hakuna michezo maalum, na ndio maana tumetengeneza hii.
Yeah, it was a very professional game. It went on well and it was a very competitive game. People enjoyed a lot. This is a professional body conducting this one, and then match really went on well and they were very high standards. This is collected through Tanzania Cricket Association and will be supported by International Cricket Council. And if everything goes well, we'll get support from them. Thank you.
Naelezea mchezo ulikuwa mzuri tu, yaani tuseme, yani kama vile wachezaji kutoelewana, hawa wanaelewana haraka, wanakimbia, wana spidi.
Aje?
Mchezo wa leo yani naona vizuri tu, yani leo ni furaha sana kwa wanafunzi wote
Ndio.
sababu leo kukutana wote hapa, yani wanafunzi wote kukutana nao hapa, wachezaji wote, nimefurahi sana kuwa na ushirikiano nao, hamna vurugu yoyote iliyotokea. Zamani huu uwanja tulikuja hapa kuangalia, ulikuwa bado hata haujaisha. Sasa hivi yani umekuwa mzuri sana, alafu ni mkubwa.
Naam, watazamaji wetu, tulikuwa hapa katika uwanja wa chuo cha walimu Butimba ambapo umeshuhudia uzinduzi wa uwanja wa kisasa kabisa wa cricket hapa jijini Mwanza uliozinduliwa na mwenyekiti wa Tanzania Cricket Association Zulfikar Rehemtulla. Lakini tumeona pambano ambalo lilikuwa ni la aina yake. Naweza kusema kulikuwa kuna Uprofessional ndani yake. Tumeona wachezaji wakipiga wicket za hatari. Ilikuwa ni mpambano baina ya Gujarat pamoja na Mwanza Mix. Basi kutoka hapa katika uwanja huu wa chuo cha ualimu Butimba, ni mimi Simba Kabonga wa 24x7 Sports.